Akaendelea akasema, fa in ijtama ala almar'ati ghuslu janabati, ikiwa pamekusanyika kwa mwanamke josho la janaba, wa ghuslu haidhin, na josho la hedhi, faghtasalat li ahadihima, mwanamke huyu akakoga kwa moja ya majosho hayo mawili, ajzaaha anhuma, litakuwa lile josho moja limetoshea na majosho yote mawili. Tulieleza wiki ya jana kwamba paliwahi kuulizwa, imetokezea mwanamama baada ya kukutana na mumewe usiku, alipomaliza ibada yao ya tendo la ndoa, wakaona kwamba muda wa sala bado, wacha tupumzike, tukiamka alfajiri tutainuka, tutajitaharisha na kuweza kusali. Palipokucha alfajiri, mwanamama alipoamka akajikuta tayari ameingia katika ada yake ya mwezi, kwa maana jana amelala akiwa na janaba, kabla hajajitaharisha ameamka akiwa na hedhi. Sawa sawa. Je, mwanamke huyu atakapokuja kufikia kujitaharisha, kwa maana atakapomaliza hedhi yake, je, atajitaharisha kwa majogo mawili, majosho mawili? Manake atakoga kwanza kwa ajili ya janaba, kisha ndo akoge tena kwa ajili ya hedhi. Ndivyo itakavyokuwa. Sawa. Tulijibu wiki ya jana na leo anatuelezea tena, anatuambia kwamba ikiwa yamekusanyika majosho hayo mawili kwa mwanamke mmoja kama ambavyo tumeelezea, atakapokumaliza ile ada yake ya mwezi akaenda kujitaharisha, kwa maana kwenda kukoga, yeye atakoga josho moja tu litakalokuwa limetoshea majosho yote yale mawili. Tunapenda kukisisitiza hiki kipande kwa sababu ni elimu ambazo zimeenea katika jamii zikiwatatiza watu, na wakati mwingine mwenye kuulizwa akajibu kwa mtazamo wake yeye pasina kuwa na ufafanuzi wa kisheria aliyojaribu kuupitia ama kupitishwa nao katika vitabu, kwamba kaulizwa tunaye akajibu hivyo.